Najua majira ya Bwana yatakuwa mema. Bwana asifiwe sana. Hebu salimia jirani yako, muulize kama amebarikiwa. Muulize tu kama amebarikiwa. Saa zingine unajua tunaweza kuwa tuko katika nyumba ya Bwana, lakini ukute ubarikiwi. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa uko katika nyumba ya Bwana lakini unapata haubarikiwi, ama mambo yanayotendeka pale hayakubariki. Sasa unahisi ya kwamba umekwasika. Can you celebrate? Mpe tabasamu jirani na umwambie leo ni mafundisho leo. Bwana asifiwe sana. Mwambie leo ni mafundisho leo. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36. Mungu atanisaidia nifundishe, ingawaje nimekuwa na huo mwongozo wa nifundishe. Nimehubiri siku mingi, nahitaji kuwafundisha wapendwa jinsi wanavyostahili kukaa katika imani, katika wokovu na katika wokovu na katika njia za wokovu, ili katika yale mapito tuweze kufikia. Kwa hivyo that is in the book of Matthew chapter number 26 verse number 36. Matthew 26 verse number 36, the Bible says, "Then Jesus went with his disciples to a place called Gethsemane, and he said to them, 'Sit here while I go over there and pray.' He took Peter and the two sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, 'My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me.'" Bwana asifiwe sana. Ningependa unisomee mahali pale katika kitabu hicho cha Mathayo katika sura hiyo ya 26 mstari ni wa 10, mstari ni wa 36 hadi 38.
Kisha akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa hata niende kule nikaombe." Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Yes. Yes.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami."
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningetamani tukaweze kulipata neno hilo la Bwana, na Bwana atatusaidia ili tukaweze kwenda pamoja na kwenda katika utimilifu. Maandiko inasema ya kwamba wakati huo ukawadia, na Yesu akawa ana jambo anataka kufuatilia kutoka mahali pale. Ikawa kuna mambo ambayo yanaendelea na yalikuwa yanaleta huzuni na kilio, ama inaleta masumbuko katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na mambo ambao yaliyokuwa yanaleta masumbuko katika mapito yake, ingawaje anataka kuendelea kuponya, kukomboa na kuweka watu huru, lakini kukawa kuna kitu ambacho kinafanya moyo wake uanze kufadhaika. Na alipoona mambo hayo yameanza kutokea, akajua siri si kuwaambia wanadamu, yahitaji niende mahali pa siri ama mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua ya kwamba kwa sababu sasa dhiki Tokea na dhiki ipo katika maisha. Akatazama na akasema, na kuanzia mahali hapa sasa sihitaji kukaa tena, nahitaji niwachukue wachache tusonge hatua mbele. Wapendwa, Yesu alikuwa na kusanyiko kubwa, lakini wakati ilipowadia ikawa ni wakati wa kwenda kunena na Bwana na kwenda kumsihi Bwana. Hakuita makutano waende pamoja naye, alijitenga na akachukua watatu, akachukua Petro na wana wawili wa Zebedii, kwa sababu kuna kitu alichotaka kuwafundisha. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kuna mambo ambao aliyetaka yakaanze kufunuliwa katika maisha yao. Kuna vitu ambazo angependa kuwaambia watu wengine wasisikie. Bwana asifiwe sana. Na hivyo katika njia ile maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaita na akawaambia, kujeni twende pamoja nanyi mpaka mahali pa Gethsemane. Mahali pale ni pale Yesu aliomba, akamuita Bwana, jasho likatoka matone ya damu ikaonekana ikitiririka. Mahali pa kujitenga na kumuita Bwana ina serious mission. Bwana asifiwe sana. Na hivyo leo nilikuwa ninatamani nikaweze kufundisha kuhusu kuomba kulia kwa hatua ya juu. Bwana asifiwe sana. Ninajua ya kwamba tumezoea na watu wamezoea ya kwamba tukienda kanisani tutaomba, ya kwamba tukienda kwa mkutano tutaomba, ya kwamba tukienda kwa ushirika tutaomba, lakini hapa kuna maombi ambayo yamepita level hizo ya kwenda hatua moja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba walipoangalia wakatazama na wakaona Kristo amekuja, wakaona Bwana yupo, wakaona mambo yaliyotokea na wakaona njia zilizotokea. Yesu akawaambia, sasa ninaondoka, ninaenda Gethsemane, ninataka niende na Petro na wana wawili wa Zebedayo ili nikaweze kwenda maombi mahali pale. Wapendwa, pana sehemu ya kujitenga na kujiweka katika nafasi ya kutumika, ya kwamba matatizo na njia zinapokuwa ngumu, kuna nafasi ya kujitenga na kwenda mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kilichokuwa kinatokea, Yesu hakuwaambia hadharani ya kwamba wakati wa majaribio umewadia. Lakini alipoona nyakati zake za kujaribiwa, nyakati zake za kukamatwa na kusulubiwa zimekaribia, hapo ndipo alipoanza kuchukua hatua ya kwenda kumkaribia, ya kwenda mahali pasiri, kwenda kujipeana mbele za Bwana. Hapo ndipo alipoona kunahitajika nikawe na muda na mbingu, kunahitajika nikawe na muda ili nikasemezane na Baba kuhusu mambo haya, maana wakati umewadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati mingi kama wapendwa, tumekaa maisha ya kawaida, hatutaki kwenda Gethsemane, tunataka tukae mahali pa watu na mahali pa hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba watu wanataka wakae mahali pa hema, mahali pa kusanyiko, hawataki mahali pa kujitenga, maana mahali pa kujitenga pana gharama. Bwana asifiwe sana. Kwenda Gethsemane si ya kwamba ni kawaida, ati si ya kwamba kila mtu ataamuka na aende Gethsemane. Hapana, Gethsemane pana gharama, maana Yesu alipokusudia kwenda Gethsemane alijua ya kwamba na nyakati na kile ninachoenda kukiwasilisha na kile ambacho ninachoenda kukitekeleza si ni kitu ambacho ni cha dhamana na kitakacholeta mabadiliko katika kizazi Alichokuwa na vizazi vyote, na hivyo akaenda mbele za Bwana akaanza kumlilia Bwana. Alipofika mahali pale na wanafunzi akawaambia, na moyo wangu una huzuni hadi kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tukikaa hapa nikwambie moyo wangu una huzuni hadi kufa, sijui kama Sunday nikikuja nitakupata. Bwana asifiwe sana. Sidhani. Ni kabla nifike Sunday nikikuja ibada asubuhi nitakutana watu huko chini wakisema ule pastor alisema anakufa. Nimemuona bado hajakufa. Bwana asifiwe sana. Maana kwa huzuni iliye katika moyo itakuwa ni kitu cha kushangaza na ni kitu cha kufinyilia. Na hivyo alipoenda kando na Petro na wana wawili, maandiko inasema akawaambia, sasa mkae hapa na muombe, maana ninahisi ya kwamba nahitaji kwenda hatua moja mbele, ya kwamba ninahitaji kwenda hatua moja katika upeo tofauti, ninahitaji kusonga hatua zilizo mbele ili nikaweze kuzungumza na Bwana. Na alipokuwa akiondoka hatua moja mbele, akawaambia, lakini moyo wangu wahuzunika hadi kifo. Bwana asifiwe sana. Lakini nahisi ya kwamba vile moyo wangu wataabika, vile ninataabishwa, ninahisi ya kwamba ni kama siwezi kuendelea, ninahisi ya kwamba ni kama nyakati zimewadia zikalete mabadiliko. Na hivyo wapendwa wengi hawataki kwenda upeo huo, wamebakia hapa mahali pa makutano. Ningependa katika kufundisha hayo mafundisho nikalete section tatu ambazo ni za kanisa, mahali kanisa iliyopo, mahali makutaniko yapo, na mahali pana wateule wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana kanisa iliyopo sasa haina tofauti na kusanyiko lililokuwa na Yesu. Na Yesu alikuwa anakutana na kusanyiko hili na analifundisha, wanafundishwa. Inafika jioni, watu wa makutano na watu wa shirika na watu waliokuwa wamekuja wanaambiwa sasa endeni nyumbani, masaa imekwisha. Kila mtu anachukua watoto wake anaelekea kwake. Ikifika kesho asubuhi wanarejea. Unakuta kuna kikundi kingine, watu wakiambiwa endeni, endeni, walikuwa wanakataa, wanasema hatuendi, tunabaki na wewe. Anapanda na wao mlimani. Lakini sasa kuna section ya tatu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kuna maombi ya makusanyiko mahali palipo na makusanyiko wengi, na mahali palipo na makusanyiko hayo vitu vitakavyoomba zitokee ni miujiza. Bwana asifiwe sana. Wakati tutakapokuja kupatana, wakati watu wanapokuja katika ibada, wakati watu wanapokuja katika kusanyiko, wanapokuja, kila mtu atakuja na matarajio ya muujiza, atakuja na matarajio ya kwamba itatendeka kwangu, atakuja na matarajio nitauona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndiyo sababu walienda kuitana toka vijijini, wale waliotendewa wakaenda wakaitana, wakasema, kujeni mkamuone mmoja ambaye anayajua yote, kujeni mkamuone mmoja anayeponya magonjwa, kujeni mkamuone mmoja anayeinua wanyonge, anayewapa afya, anayewatia moyo waliovunjika. Wanaitana, wanaenda. Watu wote waliye na udhaifu wa kila aina wanasema kuja twende. Bwana asifiwe sana. Walipoitwa wote wakakuja, pakawa na kuanza kutenganisha. Wapendwa, tunahitaji tukatoke katika nafasi ya makutano, maana nafasi ya makutano ni mahali watu hukimbia wakitafuta muujiza peke yake. Mtu huyu.
Akipata muujiza wake, hata akumbuki ameokoka ama hajaokoka, akumbuki kuna wokovu ama hakuna wokovu. Akishapata muujiza wake atashangilia, Yesu ametenda, Yesu ametenda, atashangilia, nimeuona mkono wa Bwana. Baada ya kushangilia, mtu huyo ana shughuli tena na imani, ana shughuli tena na wokovu, ana shughuli tena na kumtafuta Mungu, ana shughuli tena. Atangojea mpaka siku ya matatizo tena ndio atainuka akatafute muujiza. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kanisa lililoko katika leo na katika kizazi tulioko, hata watu hao wako ambao si ya kwamba wanataka Yesu, si ya kwamba wanataka kukaa katika imani, si ya kwamba wanataka kukaa katika wokovu, lakini wanataka suluhisho ya matatizo yao. Wanapopata suluhisho ya matatizo yao, they have no any other business with Jesus. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kategori ya kwanza ambayo ipo katika mkutano wa Yesu na ipo katika kanisa la leo, ya kwamba watu hawa, they are not about Jesus, they are not about living holy life, they are not about seeking the kingdom of God, they are about their miracles and their needs, they are about what they get and what they receive. Na baada ya kupata, unapata watu wale hawana nafasi, hawana muda, hawana wakati. They are busy doing their own things. Wako busy wakifanya vitu vyao, watakachosema na watakachobaki naye, kwa sababu wameuona muujiza, watasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, hata Yesu alinitendea. Ndiyo, alikutendea, lakini baada ya kule kutendewa kuna uhusiano mwingine kweli? Bwana asifiwe sana. Unajua the problem with and let me not call it a problem, ni vile watu walivyo. Maana hata wakati huo wa Yesu akitembea, kuna wale walimfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu unaona mahali pengine watu walimfuata na walipofika mahali ikawa sasa wanataka kwenda naye. Mwingine akamwambia, ninataka tuende na wewe, lakini wacha nikaambie ndugu zangu nimeenda na wewe. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba anaishi kuna kitu cha dhamana aliacha nyuma, akataka kurejea. Yesu akamwambia hakuna mtu hushika plau, inaitwa aje kwa Kiswahili? Hakuna mtu hushika plau na kuangalia nyuma. Ukianza ukiingia ni kusonga. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba akawa anamwambia, maana labda Kristo aliona udhamana wa utenda kazi katika moyo wa mtu ule, akamwambia sasa enenda, ninataka kwenda. Akamwambia hapana, enenda, simama twende, ya kwamba ninataka tusonge nawe. Lakini akasikia kuna kitu cha dhamana alichoacha. Hata katika kanisa la leo kuna watu ndio wanataka kupata miujiza, lakini wakiambiwa sasa ni majira ya kujitolea tuende na Bwana, atakumbuka watu wao, atakumbuka vitu vyake, atakumbuka kazi yake, atakumbuka biashara yake, atakumbuka yale mambo ambao ameyaacha nyuma, na ataanza kusema hata kama nitakuja, nitakuja kwa muda kidogo na nitarejea nikaangalie, nitarudi nikaangalie watu wetu, nitarudi nikaangalie familia, nitarudi nikaangalie vitu ambavyo ni vya dhamana. Watu hao wakaonekana katika mkutano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo watu wao wakati mambo yaliposonga, vile walivyopata miujiza ndivyo walivyokaa wakirudi nyumbani mwao, vile walivyokaa wakifanikishwa hivyo walijisahau na kurudi katika kazi zao, ya kwamba hawakuwa na muda na hawakawa si watu ambao wa kujitolea na kwenda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakatembea wakawa ni watu wanaotaka miujiza. Baada ya kundi hilo la kwanza, pakawa pana kundi ingine ya pili. Bwana asifiwe sana. Watu waliyetaka kazi ya Yesu iendelee. Bwana asifiwe sana. Wakawa wanatamani kwenda kukaa pamoja na Yesu, wakawa wanataka kuendelea, wakawa wanataka kukaa pamoja naye. Watu hao ni watu ambao ndio wako katika kanisa, ndio wako katika huduma, ndio wako katika mkutano wa kesho, lakini wamejitolea kwa kiwango fulani. Bwana asifiwe sana. Ni vile majaribu haijatokea. Bwana asifiwe sana. Ni vile majaribu haijatokea. Maandiko inasema ya kwamba na wakati mkutano ulipoongezeka, watu wakawa wengi, Yesu akakuja akafikia kiwango cha kuanza kuwatafuta wale atakaoenda nao, akawaelezea na akawaambia ya kwamba majira imewadia, watu wakajitolee. Akaanza kuwafundisha wanafunzi vile wanavyohitajika kukaa katika imani na katika wokovu, vile watakavyoendeleza Injili. Na hivyo ikafika mahali akawaambia, na wale watakaotaka kukaa nami lazima wakule mwili wangu na damu yangu. Watu wakaulizana, sasa kama imefika pa kukula na kukunywa damu, mimi nimeondoka, hii ni mapepo. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema na watu wakapungua, watu wakapungua, watu wakaenda wakipungua, watu wakaenda wakiondoka, ikabakia watu wachache, ikabakia watu ambao waliokuwa ni wachache, maana wameanza kufundishwa jinsi ya kujitolea na kujiweka. Na hivyo ndivyo ilivyo hata sasa, tukianza kujifundisha kujicommit na kujitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu, utakuta wengi wataondoka na wataondokea. Bwana asifiwe sana. Si kupenda kwao, ni wako katika kundi ya kufanya nini? Ikiwa kuzuri wako pamoja na Yesu, ikiwa ni wakati wa miujiza wanasema kuja uone ya kwamba matendo ya Bwana yanatendeka. Wanamwambia Bwana, tutatembea nawe mpaka mwisho. Wanamwambia Bwana, tutahudumu nawe katika injili hii. Wanamwambia Bwana, tutajitolea kwa ajili ya utendakazi. Wakati inafika mahali pa kupewa ukweli wa kwenda na Kristo, wanaanza kutoroka, wanaanza kusema mafundisho haya ni magumu, ni nani atakayeyaelewa? Hata kama wanafunzi wake mwenyewe hawaelewi. Watu hao ni kusanyiko ambao lipo katika kanisa leo, ya kwamba linataka kwenda na Kristo, linataka kuitanishwa na Yesu leo, lakini kuna mahali inafika inatoroka, inaacha Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kuna mahali na kuna upeo unafika, watu hawa wanatoroka, watu hawa wanaondokea, maana imefika mahali pa kuwekwa. Na hivyo neno linasema ya kwamba wakakaa, wakatembea na Kristo. Lakini wakati wa majaribio, ukisoma maandiko hayo utaona wale watu waliokuwa wamebaki naye hawakuwa wengi. Lakini ukisoma mikutano iliyo hapo nyuma utaona aliwalisha watu 5,000, utaona amewalisha watu wengi. Watu walikuja wakakula mikate yake, watu walikuja wakapokea miujiza yake, watu walikuja watoto wao waponywe, wengine walikuja ndio familia zao zipone, wengine walikuja ndio vipofu waone. Wakaja kwa malengo na nia tofauti, wakaja kwa malengo na kwa njia tofauti, lakini ilipofika mahali pa kujitolea kwenda na Kristo, wakaanza kuondokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika section hiyo Bwana akawa anatamani apate watu wa kwenda naye. Bwana akawa anatamani akapate kundi ambao linaweza kuendeleza injili naye. Akawa anataka kujua ni akina nani na vita ikitokea watasimama, ni akina nani hata nikiwaachia huduma watasimama, ni akina nani hata nikiwaachia kanisa wataendeleza. Yesu akawa anaangalia, akawa anataka kujua, na hivyo katika kule kufuatilia, hapo ndipo watu walipotoroka, watu wakakimbia wakamwondokea. Akakuja kubaki na wanafunzi, akawauliza, na hata nyinyi hamtaki kwenda? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini injili iliyokuwa inapitishwa na Yesu, na hata kama ingekuwa ni mimi na wewe, na ukuwe mchungaji na ukuwe na kanisa iko na watu zaidi watu wanakaa watu 5,000 mara moja ama 10,000, maelfu yanakanyangana, unakuta watu wanataka kumalizana. Ukiambiwa hiyo kanisa itaisha na watu wataenda, utaanza kutafuta ni mbinu gani inafanya hao watu wasikufuate. Bwana asifiwe sana. Lakini watakosa kwa sababu majira ya kufundisha, na katika yale mafundisho patakuwepo na kujikataa na kujitenga, patakuwepo na kuacha mambo ambayo ni ya dhamana. Tuache kwanza miujiza, tuweke maisha yetu katika misingi ya utumishi. Bwana asifiwe sana. Yesu alipoanza kuweka misingi ya utumishi, ndio watu walianza kutoroka, ndio watu walianza kufanya, walianza kuondokea. Alipoanza kuweka misingi ya utenda kazi, ndio watu walianza kutoroka. Na hata hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa ya leo. Tukianza kuweka misingi ya utenda kazi, si watu wengi watakaa, utaona wakiondokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukimuuliza atakwambia bado hitaji yangu haijafikiwa, ni kama sijapata suluhisho. Si suluhisho haijapata, ni misingi. Bwana asifiwe sana. Maana katika ule ujenzi na katika yale makutano patakuwepo na kuwekwa katika misingi ya kuvumilia na kungojea, ya kuvumilia na kumtazamia Bwana, ya kuwavumilia na kuwapa wengine moyo. Patakuwepo na misingi ya kwamba sasa hatuangalii Yesu kwa sababu ya miujiza, tunaangalia Yesu kwa sababu tuna ufalme tunajenga. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hata katika kanisa la leo watu hawakai katika kanisa kwa sababu kuna ufalme wanajenga, wanakaa kwa sababu kuna kitu wanatazamia na kuna mambo ya wanatazamia. Hiyo ni pati ya pili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Maana pati ya kwanza ni ile ikishapata miujiza yao, haina wakati mwingine wa Yesu mpaka siku ile ya matatizo. Pati ya pili ni ya wale watu ambao wako lakini wanataka kufuatilia, wanataka kukaa, lakini ikikuja kuwekwa mahali pa kujenga ufalme na kukaa maisha ambao ni ya kumpendeza Bwana, ambao ni ya kujitenga na dhambi na maovu, ambao ni ya kujitenga na anasa, ambao ni ya kujitenga na maagano, wanaanza kutoroka, wanaanza kuondokea, wanasema mafundisho haya ni magumu, wanasema mafundisho haya ni kama hayafai, mafundisho haya ni kama si yale. Ameanza kubadilisha mafundisho. Ni kufundishwa jinsi ya kukaa na kutembea katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wanafunzi walipowekwa katika kundi, walipokaa ndio wateuliwe, ndio Yesu ateue wanafunzi. Alikuwa na hao watu, hao wanafunzi walikuwa katikati ya hao watu tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walitambulika aje? Huyu ndio ninaweza dhamini, huyu ndio ninaweza tuma, hawa ndio naweza unganisha, hawa ndio ninaweza kwenda nao. Yesu alijuaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kwa kutazama na kuyafuatilia yale mafundisho aliyokuwa akiyafundisha, akaangalia na akayaona yale mafundisho yameingia katika mioyo yao, akaona ile injili imeingia ndani ya mioyo yao, akaona wale wateule wamepata kusimama, na hivyo wale wengine ilipokaa wakaanza kuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisomee katika kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 31. Somee mahali pale. John.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, maana mahali pale baada ya kusipokea, baada ya kuyasikia yale matendo, baada ya kupata miujiza, akaanza mafundisho, na yale mafundisho yakawaingia Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Yakaanza kuingia katika mioyo ya Wayahudi, wakaanza kumwamini sasa, wakaanza kuamini watatembea na Yesu, wakaanza kuamini watatembea katika utukufu wa Bwana, wakaanza kuamini tunaweza kumtegemea Mungu pasipo na njia ingine, wakaanza kuamini ya kwamba kumbe tunaweza kujitolea na kuwa watenda kazi, kumbe tunaweza kuwa wana wa huduma, kumbe tunaweza kuwa kundi la wateule, kumbe tunaweza kuwa kundi la wanafunzi. Alipoangalia akaona wameamini, akawaambia basi kuamini ni hatua moja, kama mtaendelea katika mafundisho. Bwana asifiwe sana. Kuombea mtu kuokoka siku moja haitoshi. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuupokea wokovu, pana kuendelea katika mafundisho, maana pasipokuwa na mafundisho basi tutakuwa hatuna jambo la kufurahikia, hakuna matunda tunaweza vuna. Pasipo na kusimama na kuendelea, patakuwa hakuna matunda tunaweza jenga juu yake. Na hivyo Kristo anatamani ya kwamba wateule na wapendwa wakajengwe juu ya misingi iliyo imara ya Kikristo na ya njia ya imani. Akakaa nao kanisa la katikati ambao ni ya watu wangali wanapenda kwenda na Yesu, lakini wakisikia kimeumana wako tayari kurudi kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu ambao wako tayari kwenda na Yesu, lakini mambo yakikuwa magumu, wako tayari kwenda kwa mganga, wako tayari kwenda kuleta vita. Watu ambao wako tayari kwenda na Kristo, lakini wakikasirishwa na watu, wakipigwa na watu, wako tayari wawapigane nao, wako tayari wainuke wapambane nao, wako tayari. That is the truth. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kwa njia ile utapata ndio tunaenda, lakini kuna kitu bado, pana mafundisho yanahitajika katika kundi ile, kuna mafundisho yanahitajika katika kiwango kile, kuna mafundisho yanahitajika, na ndiyo sababu nimetamani kuanzia majira haya nikawe na kipindi cha miezi 2 ama 3 cha kufundisha vile wateule na wapendwa wanavyostahili kukaa na kutembea katika imani, wanavyostahili kukaa na kuishi katika wokovu. Maana wengi wetu tumekuja tuko katika kanisa la katikati, tumepita labda tumepita mahali pa miujiza. Kuna wengine wako katika section hiyo, kuna wengine wako katika kanisa la katikati. Mahali kanisa la tatu ilipo ndio pako hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tuko katika kanisa hilo la katikati, ya kwamba kuna vile kinaweza kwenda Tukaenda kuonana nao. Kuna vile unaweza pita ukute vita zinatokelezea. Kuna vile tunaweza kuenenda, tunaangalia udhamana, tunaangalia faida, tunaangalia jamii, tunaangalia vizazi, tunaangalia vile vitu ambazo tulizo nazo, tunawacha kufuatilia ule ushirikiano. Bwana akatoka katikati ya makutano akaenda akasema, sasa nahitaji kwenda Gethsemane. Wapendwa, Gethsemane hakukuenda kanisa ya katikati. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wako tayari kwenda na Yesu, lakini anaweza kukwazwa na kitu kadogo tu, unakuta amewacha kanisa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuta umeinukiwa, yaani washirika wawili wamekwazana tu, unakuta hiyo imeleta huyo mtu amesema hiyo kanisa, hata nimegundua hata hao watu hawajaokoka. Si ati hawajaokoka, it is that uko katika kanisa ya katikati. Bwana asifiwe sana. Unapata vitu zinazotokea, moyo unakwazika, njia zinakwazika, hatima inakwazika, unapata tuko pale katikati. Lakini hapo katikati ndiyo Yesu anachagua watu. Guzaguze jirani, mwambie Yesu ndio anachagua watu. Kwa kanisa ya katikati hapo Yesu anachagua watu. Kwa kanisa ya katikati hapo Yesu anatafuta wanafunzi. Kwa kanisa ya katikati kunatafutwa watu wa kwenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kwa kanisa hilo la katikati hapo ndipo unapata watu wamekubali, watu wamenyenyekea, watu wanangojea, watu wanatumainia, watu wanaangalia yale ambayo yanayohitajika, watu wanaangalia vizazi vinavyotembea, watu wanaangalia watu walioko katika hatua na katika nia ya kwamba Bwana anaenda kujifunua, ya kwamba tunamngojea Bwana. Kuna wale walio na tumaini na kuna wale hawana matumaini. Hivyo unapata twakaa katika kizazi cha nitaanguka pande gani? Nitaenda pande ile, nitaenda pande ile, ya kwamba akija amua na awaja amua kwa ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba wale ambao wamemwamini wakiyafuatilia mafundisho kikamilifu watakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Leo tuna watu wengi, ndio tuko na kusanyiko kubwa liko kanisani, lakini haijakuwa wanafunzi kweli kweli, ni wanafunzi fugufugu, wanafunzi fugufugu, watu ambao wanaenda na Yesu, lakini kuna mahali inaweza fika ukute hawana Yesu. Watu ambao wanatembea na Kristo, kuna vita ikianza Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hata Petro kiliumana akakimbia akajificha. Wewe usione kama ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Kwa nini alitoroka? Alitoroka sababu kilikuwa kimeumana. Sometimes in that middle church, katika kusanyiko hilo la katikati, ni mahali ambapo pamewekwa watu wakajaribiwe, ni mahali pa kuchuja watu. Wapendwa, tunapoingia katika sehemu hiyo ya kuchujwa, hapo ndio unajua ni nani anaweza vumilia na ni nani asiyevumilia. Hapo ndio unaweza jua ni nani anaweza samehe na ni nani asiyesamehe, ni nani ako pale. That is where things are put across. Bwana asifiwe sana. Na hivyo katika yale mambo kuwekwa, katika yale mambo kuwekwa katika njia ile, unapata kile kitu kinachofuata ni hatua ambayo italeta kulemaa, ambayo italeta kukwazika, ambayo italeta kushindwa. Watu wanaanza kulemewa na kuendelea na safari. Wakati mambo yanapoanza kuwa magumu, Maana katika kanisa la katikati hapo pana miujiza na hapo pana kubadilishwa, hapo kuna kupitana, hapo kuna vitu mingi zinaendelea kabla watu wachujwe waende katika kanisa la tatu. Sasa the third group. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kwa sababu wengi na wengi walio katika kizazi cha leo, ninajua ya kwamba wako katika nafasi ile, wako katika njia ile, wako katika upeo ule, ya kwamba wanakaliwa, wako mahali pale. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tuko katika kundi la katikati. Bwana asifiwe. Na hivyo kuna kundi sasa linaloenda na Yesu, kundi ambalo linaloulizwa hata nyinyi hamutaki kwenda, hata nyinyi hamutaki kuondoka, maana watu wameondoka, maana watu wametoroka, maana watu wameondoka katika uwepo, maana watu wameondokea Yesu, maana watu wameondokea matatizo, maana watu wameondokea dhiki, maana watu wameondoka. Ameona huyu Yesu tuliambiwa atatenda, sasa tumengojea hajatenda. Huyu Yesu ambao tuliambiwa ni wa milele na ni wa uzima wa milele, tuko tumengojea hata ndio tunahangaika. Yaani you find we are not. Sasa wanaingia katika upeo huo na wanashika njia ya kurudi wapi? Jangwani. Hapo ndipo maandiko inasema walipata neema lakini hawakuitumia, wakashika njia, wakaiacha njia ya uzima, wakashika njia ya kurejea jangwani, ili wakaweze kuteseka na kuhangaikia mahali pale. Wakati wapendwa, ilipofika katika kiwango na utauwa wa kundi la tatu, hapo ndio Yesu aliangalia akasema ya kwamba sasa ninahitaji kwenda na kundi ambao ni ya dhamani, ninahitaji kwenda na wanafunzi, ninahitaji kwenda na watu ambao wanaweza kuomba, wanaweza kusimama nami, wanaweza kutekeleza, wanaweza kukesha pamoja nami, wanaweza kuomba na kukesha pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu salimia jirani, hebu muulize, wewe unaweza kukesha na kuomba na mchungaji kweli? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize, kwani unamuogopa? Bwana asifiwe sana. Yaani inafika mahali pa kukesha na kuomba. Ukiona ikifika mahali pa kukesha na kuomba, sasa mahali pale ni pawatiwa mafuta wa Mungu. Ni wale watu ambao wametiwa mafuta, au ndio watakesha, au ndio watasema hata kama unaenda kuomba huko Getsemani, tunataka tuende na wewe, tunataka tuende tuone Getsemani, tunataka tuende tuone ni nini itakaotokea, tunataka tuende tuone ni magani yatakaotendeka, tunataka tuende tuone ni nini kitakachozaliwa Getsemani. Wanatamani, maana wanajua yeye ndiye mwenye uzima na yeye ndiye mwenye uhai. Wapendwa, watu wengi tumekaa tu maisha ya wokovu, maisha ya kawaida tu, maisha ya kanisa, sababu tumezaliwa kanisani, tumekaa katika kanisa, hatutaki kujitolea. Mahali palipo na kujitoa. Unajua maandiko mahali pengine, sijui kama John unaweza kuniangalilia mahali pale. Kuna mahali maandiko ina Yesu aliwaambia yule anapenda baba ama mama kuliko Mungu hafai. Yule anapenda bibi ama bwana kuliko Yesu hafai. Yule anapenda mtoto. Hebu niangalie hapo, naweza kupaona. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio kinaumania. Watu wanaambiwa yule anapenda. Iko hapo katika kitabu cha Mathayo, nafikiri ni kifungu.
Soma Pastor. 10:37. Matthew 10:37.
Anayependa. Umepata?
Mathayo kifungu cha 10 mstari wa 37.
Ehe. Hebu
He that loveth father or mother more than me is not worthy of me.
Ehe.
And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me.
Endelea.
And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me.
Fika hapo. Hebu tusomee kwa lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusomee ama hujafika 10:37. Yeah. 10:37. Matthew 10. Matthew 10.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Bwana asifiwe sana. Hebu tuulizane tu. Hebu tuulizane tu. Hapo tutapita. Hapo tukiangaliwa tutapita. Haleluya. Acha uniangalia, tuulizane. Hapo tukipelekwa sasa, kamba imewekwa hapo. Hapo ndio tutakuja kuruka tupite. Nani atapita? Anayependa baba ama mama kuliko Yesu afai Yesu. Anayependa mtoto msichana ama kijana yake kuliko Yesu afai Yesu. Na asiyechukua msalaba wake na kuubeba pia hafai. Lakini siunguze mtu hapa, utasikia nitaenda kuambia baba. Siunguze mtu hapa, utasikia nitaenda kuambia bwana yangu. Ala siweza. Siunguze mtu hapa msikie. Why? They value more. Maana kupenda means value. Bwana asifiwe sana. Tunaposema tunapenda, ina maana there is value that you are depositing in that person. Kuna kitu cha dhamana, yaani dhamana iko. Na hivyo Yesu akawaambia, sasa basi kama mnataka kunifuata, kama mnataka kwenda na mimi, nafikiri hapo juu ukiangalia utaona imeandikwa cost of being a disciple, yaani gharama ya kuwa mwanafunzi, ya kwamba lazima utajikataa, lazima utatii Yesu na utatii mambo ambayo ni ya msalaba, utatii njia ambazo ni za msalaba. Lakini sasa, Bwana asifiwe sana. Nimesisikia vita mingi, nimesisikia vikwazo mingi, nimesikia makelele mingi katika mtaa wa pili, ya kwamba watu wanapiga, wananungunika, watu wanapiga kelele, watu wanapiga kelele, si kwa sababu ya vitu zingine, labda mtu alienda, labda mtu alifanya, labda amejitolea, labda anataka kufanya kitu kanisani, labda anataka kufanya kitu katika ibada, labda anataka kujitolea kumtumikia Mungu, anataka kwenda katika upeo wa juu. Hivyo unapata vita, badala ya kupungua inaongezeka. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ya mahali hapo, ukitaka kujua iko wapi, enda uangalie. Ukianza kutaja mahali pa kufanya nini, pa kutoa. Bwana asifiwe sana. Taja hapo. Hapo ndio utajua kumeharibika. What is the value of your life? What is the value of Christ in your life? What is the value of the kingdom of God in your life? Maana vile ambavyo ujitoleavyo ndivyo yaonyesha dhamana. That is how it shows value. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna kujitolea, hakuna dhamana. That is what you should know. Ya kwamba kile ambacho tunachokitekeleza ndicho kitakachoonyesha Udhamana ulio ndani yetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama hakuna udhamana, tunaweza taja lakini hatuja tekeleza. Wakati hatujatekeleza, ina maana kuwa ile dhamana iliyo ndani yetu bado haijapanda kupita kile kiwango cha hitajika. Tungali twakaliwa na twapenda jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo watu wengi tuko katika mchujo huo ya kwamba tunapenda, tunataka, tunaenda kanisa lililoteuliwa. Kuna watu wanaotakiwa watekeleze, kuna watu wanaotakiwa wakainuke wakamtumikie Mungu, kuna watu ambao wanaohitajika wakajitolee. Lakini nyakati mingi umepata vita hata katika familia. Unaweza kuta hata mtu akitoa sadaka unakuta hawezi kuambia bibi ama hawezi kuambia bwana. Akiambia bwana, vita inaanza pale, ama akiambia bibi, vita inaanza pale. Sio? Bwana asifiwe sana. Kule kujitolea kwao, Bwana asifiwe sana. Wanapoanza kujitolea, anaambiwa hii. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nataka kutoa dhabihu mahali. Nilikuwa nataka kutoa dhabihu. Na wakati huo nilikuwa kwangu siku nzuri, lakini ikawa nilichokuwa nacho ninataka nitoe dhabihu. Na sasa nikajua hii maneno nikisema italeta matatizo na hii dhabihu itafanya. Mimi nikatoka pole pole tu. Bwana asifiwe sana. Basi nikaenda nikatoa. Nikatumainia Mungu ya kwamba kabla jioni ifike nitaona mkono wa nani. Basi siku hiyo sikuona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo jioni, kabla jioni ifike, sikuona mkono wa Mungu, sababu nilitumainia when I sacrifice God will provide. Lakini siku hiyo hawakufanya nini? Unajua saa zingine unaweza kuona mzee ameingia kwa nyumba akiwa amekaza macho, unafikiria hapo amesimama kiimani hapo, si ati amekuja, ni imani tu. Maana vitu ziko tofauti. Bwana asifiwe sana. When we go to the point that we want to step in, maana kuna vitu ambazo zikikuja kutekelezwa sitahitaji mtu asimame na ajue mimi ninapenda Mungu kuliko hizi vitu zote na nitatekeleza. Maana tukianza kujadiliana it will not work. Bwana asifiwe sana. Ile kitu kwako unasikia si kitu, kuna mtu mwingine kwake ni kitu cha dhamana sana. Bwana asifiwe sana. Ile kitu ambacho unasema and now I feel this is not anything of importance. Si ya kwamba kitu hiki kinaniuma, si ya kwamba kitu hiki kina uzito. Kuna mtu mwingine
Mwingine akikisikia ataingia katika uzito mkubwa, katika uzito wa kipekee.
ataingia
Bwana asifiwe sana. Na hivyo ilipotendeka
ikafikia majira ya kwamba natamani yale niliyoyatekeleza nikaone Mungu. Sikuona Mungu wakati huo na ikachukua muda, lakini nilikuja kuona Mungu baadaye. Bwana asifiwe sana. Maana kuna vile moyo wangu ulivyokuwa unataka na vile nilivyokuwa nimetazamia, lakini nikawa ninatamani. I was desiring. And when this desire comes, fulfilled. Ukisikia Roho akikwambia tenda kitu, wacha kungojea mwezi uishe, wacha kungojea miezi muda ishe. Saa ile kinasemwa kinakuanga na there is a mark. Bwana asifiwe sana. Huenda kwa majira kinachohitajika kutendeka ndiyo hayo, kikichelewa kitakuwa kimeondoshwa katika nafasi.
Kikiondosha utakuta it is either ukifuatilie na kukifuatilia kutakuwa kwa gharama kupita vile ambavyo ungekitekeleza kwa majira yale. Wapendwa, watu ambao waliojitolea wakasema, and now we have to go, they raise and stand. Anayependa, anayejali, anayeachilia, basi atakuwa afai katika uwepo wa Bwana. Na hivyo katika kupewa katika ile njia, unapata watu wengi wanaachwa katika njia, unapata watu wengi wanaachwa katika mapito, unapata watu wengi wanakosa kupokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba tunaposema tujitolee, let us commit ourselves, we love the Lord more. Bwana asifiwe sana. Wakati Ibrahimu alipotaka kutoa sadaka ya Isaka, angeambia Sara, hawangeelewana. Ilikuwa ni hiyo uhusiano nafikiri ingeishia hapo. Na hiyo familia nafikiria ingeishia hapo. Na siku hiyo ndio Sara angerudi kwao, hata kama ako na miaka 100. Angesema mimi na mizigo yangu na mtoto wangu kwetu. Baki na hiyo ujinga yako ya kusema ati Mungu amesema. Wapendwa, kuna vitu zingine hazihitaji ushauriano. You take action. Maana katika kule kuchukua hatua, labda ile sauti iliyokunenea ina maana na iko na udhamana na italeta mabadiliko makubwa, lakini kwa sababu ya kushauriana watu wanakosa kufikia, watu wanakosa kutekeleza, watu wanakosa kutenda, maana hawajatoka katika kanisa la pili, bado wako mahali pale. When we enter to the third church, hapo ndipo watu wanasema may it, what it, let it be done. Vile itakavyokuja tutaenda njia hiyo, vile itakavyotokea Yesu atajitukuza, vile itakavyoonekana Yesu atajionyesha, vile itakavyokuja, siogopi Yesu kuja tu. Bwana asifiwe sana. Na nyakati zingine mambo haya yakija, yanakuja kama jaribio, yanaletwa kama jaribio kwako, yanaletwa kama jaribio. Bwana asifiwe sana. Nimekaa nikiyafuatilia mambo haya, nikakuja kuona kuna mahali hatuhitaji kusonga kama kikundi, kuna mahali pa kusonga wewe peke yako. Kuna mahali utasema tutaenda kama familia, itabidi usonge. Ukisema muende familia, utakuta familia inakuchelewesha na mnafika mkiwa mmechelewa. Ukisema tutaenda kama kikundi, unakuta kikundi kimekuchelewesha, hamujafika, na ulikuwa unahitajika kuwa mahali pale kwa majira yale. When God wants you to be in a position, arise at that time and take action. Amka wakati huo na uchukue hatua ili pawepo na udhamana wa kutumika. Yesu akawaambia, kama mumeamini ndio, sasa mkifuatilia yale mafundisho yangu kwa ukamilifu, sasa mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mafundisho haya ni kuhusu nini? Ni kuhusu makundi matatu, kanisa tatu ambazo ziko katika kanisa moja, ya watu wa kukujia miujiza, ya watu wamekuja waende na Yesu kikiumana waondoke, na kuna wale ambao wameitwa waende na Kristo katika upeo wa juu. Maana hao ambao wamesongeshwa katika upeo wa tatu ndio watu wanaingizwa katika upeo wa maombezi, ndio watu wameingizwa katika upeo wa kudhaminiwa. Hao ndio watu watakaodhaminiwa na vipawa vya Roho Mtakatifu waliye katika kanisa la tatu, ya kwamba hata kama kitaumana nitasimamia Yesu, hata kama watu watanikataa nitasimamia Yesu, hata kama inalete fujo nitajificha niende nionane na Yesu na nirudi. Hii ni watu ambao wanaweza kudhaminiwa na vipawa vya Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Unajua watu wamedanganyika sana, na watu wamekuwa katika udanganyifu, maana wanaangalia vitu, wanaangalia mambo, wanaona vitu vinatendeka, vitu vinaenda tu kama kawaida, hatua zinaenda katika ukawaida fulani, wanasema hata mimi ninataka kutekeleza. Ningependa nikwambie, serving in the truth, it is not something to joke around. Si kusoma na kuandika, it is about the relationship with God. Kumtumikia Mungu ni kuhusu uhusiano wako na Yesu Kristo na mbingu. Hiyo ndiyo italeta neema na ufunuo wa neno la kweli. Vile unavyowasiliana na mbingu, ndivyo mbingu itakapopeana ripoti. Kama hakuna mawasiliano ya mbingu, I tell you, you may remain and you may sit, but you will never access. Na ndiyo sababu utapata kanisani hatutoshani. Bwana asifiwe sana. Hatutoshani. Na hii ndiyo sababu mwongozo upo ya kwanza, ya kwamba sasa nianze kufundisha toka pale mwanzoni. Tumempokea Yesu, tunahitaji kupita njia gani? Watu ambao wameokoka wanastahili kukaa njia gani? Wale ambao wanataka kwenda na Yesu, tabia zao zinastahili kuwa namna gani? Ili katika kule kufundisha na kuelekeza, ili katika kule kuweka watu katika ule ukamilifu, watu wataweza kutenganishwa. Maana tumekuwa tunatamani, natamani watu wa kumtumikia Mungu, lakini siwapati, na kuja kukuta watu wako katika makutaniko. Bwana asifiwe sana. Na vita zikianza unakuta ni kama unabaki peke yako. Bwana asifiwe sana. Watu wakakomaa, watu wakawe wanaweza kuwaelewa wale waliye katika upeo wao, ya kwamba wakainuke na wakawe wanaweza kustahimili, ili wakaweze kubebana katika dhaifu na katika njia za udhaifu zao, ya kwamba we may value each other to be better than us, ya kwamba tukawaone watu wengine wakiwa wa dhamana kutuliko, tukaone watu wengine wakiwa watenda kazi wa bora kutuliko, tukaone watu wengine wakiwa ni watu wa kutumikia Mungu kutuliko. Let us see their value in the kingdom of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ni watu waliothaminiwa na wakapelekwa katika kanisa la tatu, ya kwamba we can trust you. God can trust you with a gift. Anaweza kukupea kuwa nabii ukiwa umekaa, yani hata si ati umelala, ukiwa umekaa unaanza kuona watu wakipita wakileta fujo. Ni Mungu anakufunulia. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umelala unaona watu wanakuja kuchukua vitu zako, wanaona vitu inaona, yaani ameanza kukuonyesha, anaweza kukudhamini. He can start revealing some things to you. Bwana asifiwe sana. Ni nini inafanya tusidhaminiwe na hizi vitu? Maana saa hii ufunuliwe kitu ya mtu, unafika kwake unasema hii ibilisi, hii ibilisi, hii ndio inaletanga shetani kanisani, hata sijui kemewe pepo shindwe. Sasa Mungu anaangalia sasa, na unajua ukikemea huyu kesho utafunuliwa mwingine, ukemea huyo, shetani ataanza sasa kukutumia. Maana katika kutumika kule ujue mkono wa kipepo pia uinuka. Shetani anapoona mbingu limefunguka kuanza kutenda kazi nawe, naye shetani hufungua anga yake na kuanza kuleta mambo. Atakuwa hii ikitokelezea kwa njia ya kiungu, anakuletea ingine iko na pepo ndani. Ndio sasa ukisonga songa uone hiyo ya pepo, na ukifuata hiyo ya pepo sasa zinaletwa haraka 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 haraka. Ndio hata ile ya Mungu ikikuja kuletwa utajua ile ya Mungu ni gani na ile ya pepo ni gani. Sasa unachanganyikiwa. Hapo ndipo watumishi wengi na manabii wengi waliye katika mji huu walichanganyikiwa. Walikuwa wakakaribia wakataka kutumika na Mungu na wakaonekana wametumika mara ya kwanza, wakaonekana wamesonga songa, naye Shetani akafungua space, akaanza kuwapea ripoti. Sasa zile ripoti zikaanza kuleta madhara, akaambiwa na kweli. Unajua naye shetani anakwambianga, anaweza kukwambia kitu na ukute hiyo ni ya kweli kabisa. Akikwambia fulani anakuchukianga, ana make sure amefanya ishara, vitu vya kuonyesha mpaka ujionee na macho useme basi, it is gone. Bwana asifiwe sana. Akikuwekea vitu akuonyeshe ya kwamba hii kitu kinatokea, ya kwamba kuna kuanga na vita kati yako na huyu, ama kunatokeanga kile na kile, anaanza kufanya vitu. Haleluya! Ningetaka tuwache kuwa tusikue, tusi accept, because I want us to enter into the third group of the church, ya kwamba tukawe watu tunaweza dhaminika, tuwe na watu naweza kuambia sasa, ninawaambia tokeni hapa muende Kisii, muende mkafukuze mapepo huko na murudi. Na wawakishia kakitambaa na waambia mtaenda mkifanya hivi, mkifanya hivi, mkifanya hivi, mkifika huko mzungushe, mzungushe, mapepo yataondoka. Unakuta they stand and they believe. Bwana asifiwe sana. But when things start getting revealed, wakati inapofika majira ya kuanza kutumiwa, sasa hapo ndio vitu huleta vita. Watu wanaacha kudhaminika, watu wanaingia katika vita, watu wanaingia katika mapito, watu wanaingia katika umateka, watu wanaingia katika mashambulizi. Na hivyo unapata watu wengi waliye ni wadhamana na wangetumika katika ufalme wa Mungu, wakachukuliwa wakaenda kutumika na giza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ninasema haya? Maana utawapata watu waliyeanza na Mungu, waliyetembea na Mungu, waliyeishi nguvu za Bwana, lakini wamefika mahali hata kanisa hawaendi. Na ukitaka uombewe utaombewa mpaka uwekelewe mkono, na si ati utaona muujiza, utaona hiyo muujiza ni ya kukudumisha, yaani ni ya kumdumisha hapo asigeuke, na yeye mwenye anatendewa apotee ndiye asiende kwa Mungu. It works. These are the secrets of the kingdom of God. Ni siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, ninataka tusonge katika upeo huu wa tatu, tutoke mahali pa kunaweza haribika, ni wachane na wokovu na niende. Na pia tukubali, tukiwa kanisani tunakubali hata wale wanakujia miujiza wakuje wakae hapo tu, itatendeka wakiendelea, labda Mungu, maana hatujui Mungu atachagua nani. Bwana asifiwe sana. Yes, haujui ni nani unaona hao washirika wako hapa. Hapa naweza kuwa niko na wachungaji watano, kanisa zao ndio bado zinakuja kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema na utungu upo wa mwana kuzaliwa, lakini sasa majira ya kuzaa ndio haijafanya nini? Haijakuja. Huenda mahali hapa pana kundi kubwa la watenda kazi, lakini kwa sababu majira hayajawadia bado hawajakwezwa. Sasa it is coming. Hebu jiangalie uone kama ni wewe. Hebu jiangalie, unaona ni wewe. Hebu uliza jirani, wewe unaona ni wewe ama ni nani wewe? Bwana asifiwe sana. Yes, maana ukihesabu zile kaunti ziko Kenya, Bwana asifiwe sana, ni mingi kuliko wale watu wako kanisani leo. Na tukihitaji mtume mmoja wa kutuma kaunti moja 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 moja, Bwana asifiwe sana, si utakuta bado kuna zingine hazina watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo twahitajika tutoshee. Ndiyo sasa ikiongezeka na tumiliki mji, mimi mnaweza kunituma huko Northeastern huko Odia niende nikakaa huko, sababu mimi naweza kuvumiliana nao, wakilete kichwa na lete kichwa.
Wakikuwa wangumu na kuwa mgumu, tunahangaishana, tunahangaika. Nawaambia tuhangaike. Kwa nini? Maana nimejua, lakini niwaache katika mji, niwaache katika nafasi ambazo twahitaji kuingia katika upeo wa kudhaminika na kutumika katika upendo na katika ushirika wa Bwana. Kanisa la Bwana twahitaji watu ambao ni wa kudhaminika, na maana ukweli ni kwamba shida ni vile ninauliza, ninawaambia ni nani, nasikia Roho ananiambia kuna watu, wewe unakaa tu, unajua ni wewe, unasikia kitu moyoni ni mimi, ni mimi. Wewe unaendelea, unajishikilia, unajikausha, jikaushe tu, jikaushe, tutapita. Maana God has a purpose for that. When God brings a word, it has a purpose at its own time. Bwana asifiwe sana. Iko na kusudio na lengo. Na kwa sababu tu kizazi teule, kwa sababu tu watu teule, kwa sababu tu wajakazi wateule, twahitajika kuinuka na kusimama katika nafasi ya Bwana ili kutimiliza mapenzi ya Kristo kwa ajili ya utendakazi. Nitakuja kuanzia mahali hapo pa kanisa la tatu. Sasa tuingie mahali pa watiwa mafuta. We will come and start from that point. Wateule sasa, wale ambao tulisonga kanisa la tatu, tumetoka katika makutano, tumetoka mahali pa miujiza, ikawa miujiza ni kitu tunashuhudia, tumeona Mungu, God has done it. Sasa tukasonga hatua iliyo mbele, ikafika tumepita mahali pa kuandaliwa na kupelekwa kwa Mungu. Sasa tukatoka mahali pa hapo, tumeingizwa mahali pa tatu, ukute sisi ndio watenda miujiza. Bwana asifiwe sana. Usijidharau. Shida yenu ni kusikia injili unaanza kusema hiyo, unajua hiyo ilikuwa ni ya mzee. Hiyo nimesikia kulingana na vile ni kama ni ya mzee. Don't despise. Maana chombo kiliye katika nafasi kitatumika na Bwana atatenda mema. Tusimame.